Inakuja tangia nanili Founder ameingia Dar es Salaam, ushawahi kuonana naye au kukutana naye?
Ah, bado kabisa. Yaani bado mi mwenyewe sijamuona Founder kabisa. Yaani natamani, yaani hivyo wanavyosema sijui Wasafi Festival dogo anatumbuiza. Yaani mi nilitaka kwanza atumbuize hapa Dar. Unaona? Ili tumuone na sisi mashabiki. Unaona? Kwa ndio
Yaani kimfano papu unamuona Founder huyo hapo, utamwambia neno gani?
yaani nitamwambia yani dogo aendelee kukaza. Aendelee kukaza kama alivyoongea jirani hapo. Yaani mi naona kama wanamchelewesha tu dogo. Yaani wanamchelewesha kabisa, sijui aanze shule. Hivi Diamond amesoma yeye? Mbona Diamond alisomea ndani?
Bin K TV online hapa na Tiamu Baby. Yes, leo tupo maeneo ya Dar es Salaam Kinyerezi hapa. Leo tupo na mashabiki wanaomkubali Founder. So tumewatafuta sana kwa muda mrefu, lakini leo tumekutana nao tuwaulize maswali moja mbili tatu kuhusiana na wanavyomkubali Founder au wamempokea vipi dogo Founder. Eh bwana, inakuwa vipi?
Ah, poa poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Wanakuita nani vile?
Mimi naitwa Salemon Umeme. Hilo jina langu maarufu sana.
Shabiki sugu wa Founder.
Ah, shabiki sugu mwanangu, yani Founder anamkubali kinyama yani. Yani kinyama nyama yani.
Eh bwana, unaita nani vile?
Mi naitwa Expert.
Naona ulikuwa busy na simu nini mwenyewe kama yote.
Kama kawa.
Na wanakuita nani kwanza?
Mi naitwa Expert kama nilivyokuambia.
Expert. Ehe. Unaona kama eneo gani vile?
Na kaa Kinyerezi kule mtaa wa Sabato.
Ah, mimi sio muongeaji sana. Mimi napenda kuuliza kidogo vipi kuhusiana na Dogo Founder. Dogo Founder unamkubali, yaani umetokea kumkubali vipi? Au Dogo Founder tangia ameanza game lake la kuimba, wewe umempokea vipi yani?
Da, yani Founder TZ. Ah, yule dogo mkali. Yaani yule dogo mimi nilimuonea FB. Ah, yani dogo kabisa, yani anakosha mioyo kabisa Founder.
Ulimwonea FB kwenye muziki gani?
Mimi nilimuonea kwenye mziki wake, ngoma inaitwa Ntatokaje. Da mwanangu, yani yule anajua kuimba kabisa, yule ni bonge bonge la msanii. Hey.
Mtoto mdogo lakini anaimba vizuri.
Ah, yani yule. Ah, yule sio mdogo yule. Yani yule
Ni mdogo kwa kimo lakini kwa mambo yake au kwa akili zake ni za kiutu uzima.
ni kweli, ni kweli. Yaani yule kwa kimo. Ah, yani ukimchunguza kabisa Founder kabisa, yani ni mtu mdogo lakini Founder ana mambo ya utu uzima kabisa yule.
Haya, ngoja nihamie kwanza upande wa pili. Bwana, inakuwa vipi?
Kama kawa. Sasa yani kuhusiana na Founder TZ.
Mzima? Yaani sijauliza unaanza kujielezea mwenyewe.
Nimesikia kwa jirani yangu naulizia kuhusu Founder TZ.
Okay, niambie.
Founder TZ kuhusiana na mziki bana, yule dogo anajua. Na yani kama alivyochukua jukumu Babu Tale sijui asome, ni kama vile anamchelewesha. Maana yule dogo kama angeendelea kwa staili hii, yani Diamond kibinafsi mimi asingekuwa na nafasi kabisa yeye.
Kwani wewe unahisi alivyochukua ile nafasi ya kusema asome yenyewe kwenu hamjaichukulia poa kabisa?
Yani ni kama vile
Anataka kumrudisha chini tena, yani ampoteze tena.
ana sana yeye. Yani kama vile anamstopisha ili akina Diamond Platnumz waendelee kuonekana.
Lakini dogo kipaji chake kipotee.
Kwa sababu yani hadi kwenye media zingine tofauti na hii media kuna watu wanamtangaza yule dogo sijui Tanzania nzima haijawahi kutokea mtu ueneze viewers kama alivyoeneza yeye kwa siku moja. Ina maana yule dogo mziki wake upo kasi sana kuliko, yani mziki wake ni bora zaidi kuliko akina Rayvanny, Diamond na wengine.
Yes, tangia dogo ameshafika hapa Dar es Salaam, umeshaonana naye au kumuona live?
Kumuona live siwezi nikadanganya, sijawahi kumuona, ila kumuona sio kazi rahisi. Yani ni kama vile tutumie chawa kama vile kina Mwijaku na wengineo ili kumuona yule dogo, kwa sababu
Kwa sababu Founder wa zamani sio kama aliye sasa hivi, kwa sababu wa zamani unamuona tu muda wote unaotaka, lakini huyu wa sasa hivi mpaka utumie tena watu binafsi ili ndio uweze kumuona.
ya alafu unagharamikia.
Okay, poa. Na kwako upande wa pili mimi nakuja tangia nanili Founder ameingia Dar es Salaam, ushawahi kuonana naye au kukutana naye?
Ah, bado kabisa. Yaani bado mi mwenyewe sijamuona Founder kabisa. Yaani natamani, yaani hivyo wanavyosema sijui Wasafi Festival dogo anatumbuiza. Yaani mi nilitaka kwanza atumbuize hapa Dar.
Unaona? Ili tumuone na sisi mashabiki. Unaona?
Yaani kimfano papu unamuona Founder huyo hapo, utamwambia neno gani?
Yani nitamwambia yani dogo aendelee kukaza. Aendelee kukaza kama alivyoongea jirani hapo. Yani mi naona kama wanamchelewesha tu dogo. Yani wanamchelewesha kabisa, sijui aanze shule. Hivi Diamond amesoma yeye? Mbona Diamond alisomea ndani? Kwa nini
Hapana, tatizo tunaona ni umri wake bado uko mdogo sana na ni bado chali sana. So anahitajika kwenda shule. Yaani ikiwezekana labda afanye game la muziki na pia afanye game la afanye masuala ya kusoma, inakuwa poa sana.
labda hivyo inaweza ikawa vizuri kwa sababu yani akiingia kwenye shule mwanangu hapo naona kama atapotea hata mimi. Yani na wasiwasi kabisa dogo anaweza akapotea, tukawa tumepoteza kipaji kikubwa sana.
Yes, wewe kama unamshauri nini Babu Tale au Babu Tale achukue uamuzi gani kufanya, yani kuachana na huo uamuzi aliofanya kuhusiana na swala la shule?
Mimi yani hapo ningemshauri Braza Babu Tale bora angemchukua dogo, amchukulie angalau hata mwalimu, amchukulie mwalimu au anamfundisha kama walivyofanya wakina Diamond. Diamond amepiga nenda kamwambie, Diamond alikuwa hajasoma, unaona? Lakini alikuwa anaimba mziki wake na alitafuta walimu, alifunzwa na sasa hivi Diamond anajua Kiingereza, si unaona? Kwa hiyo na yeye wangemfanyia hivyo tu ili dogo na yeye aendelee na kipaji chake, wasimpoteze kiasi hicho.
Sasa neno la mwisho kwa Dogo Founder, au unamtakia nini au unamuombea nini katika masuala yake ya music ambayo ameanza nayo na ambayo yamemtoa mpaka kujulikana sehemu mbalimbali Afrika Mashariki,
Yani mimi naweza nikasema Dogo Founder, yani sisi watu wa Kigoma, Dogo Founder yani wewe ni kama nuru. Unaona, ni kama nuru, maana ni kweli wasanii wengi wametokea Kigoma pale, ila wamefanya vizuri ni kweli, ila wewe umefanya zaidi, yani zaidi yao yani. Unaona, maana ulivyokuja na watu walivyokupokea, yani wamekupokea kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo dogo langu wewe endelea na wewe, japokuwa utapewa msaada, lakini tumia na busara pia. Unaona?
ili aweze kuipa jina sehemu alotokea au watu ambao ni ndugu zake, si ndio?
Pengine labda blaza hapo hajafungua vizuri. Ina maana kutumia busara kufanya nini ili kuangalia njia yake itakavyo.
Itakavyoenda itakuwa poa zaidi. Yani ajiweke makini sana katika swala ambalo alikuwa nalo la sanaa.
Kwa sababu udhamini wake aliodhaminiwa kwenye wimbo wa Mtatokaje sio kama udhamini ambao atapata kwa sasa hivi, kwa sababu kwa sasa hivi anadhaminiwa na watu wakubwa. Ila kinachosumbua hapo ni kusema kwamba yule dogo ingawa angeendelea na ule ule udhamini na nyimbo zake akitoa, nyimbo zake zinaonekana kwa watu kuwa sawa. Mimi sikuona maana ya yule dogo kuja huku na akasubirishwa kwanza sijui asome. Hayo mambo ni kama vile ana
Yes, walisi labda akija huku ndo atatoboa kirahisi sana, kwa sababu tena sio yeye aliopenda kuja huku, lakini shoti alitafutwa. Tuseme
ya pengine ni hivyo, ila tu yani niseme management yake haikuwa fiti sana kivile
aliokuwa nayo mwanzo, lakini sio ya sasa hivi.
kutokana na kipaji chake, ila mi namuomba Mungu yule dogo atakuwa sawa tu, kwa sababu kipaji kile sio kwamba anafoji, ni cha kwake, Mungu ndo alimpa.
Cha kwake halisi.
Kwa hiyo atakuwa vizuri tu na nahisi hilo.
Okay, bana, ulikuwa na Tiamu Baby ndani ya BIN K TV online. Yes, leo nimekutana na mashabiki kindaki wanaomkubali Founder na wameongea mengi kuhusiana na Dogo Founder, wamemsifia sana, maua yake yapewe kiukweli, na wamezungumzia kuhusiana na swala la Babu Tale kwamba Dogo aende shule. Kwa upande wao hawajalipokea vizuri na hawajalikubali wala nini, kwa sababu wanasema kwamba hata Diamond mwenyewe hakusoma, lakini so wanapenda Dogo aendelee na muziki, lakini kama kusoma asomee hata ndani. Bana, hii ni BIN K TV online, na pia ningependa kukumbusha Usisahau kusubscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya BIN K TV Online ili uwe wa kwanza kupata video zetu na matukio yetu mbalimbali yanayoendelea katika TV yetu ya BIN K TV Online.